Halmashauri ya jiji? Lakini wanaiba jana, wanaiba leo na wataiba kesho, na wasio na makosa wako jela, wanasota na wanaoza jela. Peoples. Lakini la mwisho, dakika zangu Brenda bado bana, hapo nimekushtukia leo, hapa naongea lakini nazihesabu. Lakini la mwisho ni umuhimu wa katiba mpya. Katiba mpya, kuna watu wanafikiri ni kitabu. Katiba mpya ni fikra na ni moyo wa taifa. Ndugu zangu, ni waambie, ukianzia mkoa wa Mara kuna dhahabu, Geita dhahabu, Shinyanga dhahabu, Tabora dhahabu, Singida dhahabu, Dodoma dhahabu, Morogoro dhahabu, Mbeya Chunya dhahabu, Lindi Mtwara dhahabu. Mungu akutegemea sehemu aliyoweka dhahabu kama carpet kwenye nchi yetu. Tuwe na maisha tuliopigika, tumechoka namna hii. Hapo hujaweka Tanzanite, hujaweka almasi. Lakini niwaulize watu wa Arusha, sisi wa Tanzania tunafanana na rasilimali zetu? Alafu fikiria, kuna nchi hapo Uarabuni Mwenyezi Mungu kainyima mlima Kilimanjaro, hawana mbuga ya Serengeti wala Ngorongoro, hawana dhahabu, hawana Tanzanite, kawapa mchangwa jangwani, mchanga hauna thamani. Leo hii ukiambiwa uende wewe Dubai na ukae Tanzania, unachagua kutoka wapi? Kwa sababu sisi tuna rasilimali, lakini viongozi wetu hawana akili. Wale wana michanga lakini wana akili. Na ndio maana wakati Israeli anatengeneza teknolojia ya kuzuia makombora angani, CCM wanatuaminisha eti mwenge ule mwenge ule kibatari kikikaa mlima Kilimanjaro kinamulika adui. Kwa sisi siku tukipigwa makombora, ule mwenge utapangua makombora kama Israeli. Hawa ni watu wa kuachia kwenye nchi hii, wanapaswa kukaa madarakani hawa. Na ndio maana tunataka katiba ili tengeneza viongozi wenye akili wakae madarakani, mazezeta wawe mtaani. Sisi kwa katiba mbovu mazazeta wamekalia kwenye viti, halafu wenye akili wako mtaani, tunasota. Na ndio maana ukiangalia tumepigika na Mungu wa juu tumepigika kwa sababu gani? Na si hivyo tu, bora wangeuza rasilimali, wangechukua dhahabu alafu watuache. Haitoshi, hata sisi tunajuta kuwa na hizo rasilimali. Ukienda Ngorongoro, Wamasai wanapandishwa malori, wanaenda Tanga, wamejifunza kuvaa vijora. Kosa lao ni kuzaliwa Ngorongoro. Ukienda Serengeti, watu wanauawa kwa kuingiza mbuzi na ng'ombe kwenye hifadhi. Ukienda Ziwa Victoria, watu wanadumbukizwa ziwani kwa kuambiwa ni wavuvi haramu wa Tanzania. Ukienda Tanganyika, watu wanatoswa ndani ya maji Ziwa Victoria Tanganyika kwa kuambiwa ni wavuvi haramu. Tanzanite wakapiga na ukuta, hata hizo kuona tusione panapochimbwa. Na si hivyo tu, wewe hapa andaa birthday yako, weka mziki, kama polisi hawajaja kukuuliza kibali, kweli si kweli? Yaani wanaiba mali wanachukua, lakini hata furaha hawataki tuwe nayo. Kaa baa saa 4 asubuhi na bia zako mbili, unakamatwa au ukamatwi? Tafsiri yake wanakula mali zetu, lakini hata kile kidogo tunachofurahia na wenyewe hawataki tukifurahie. Peoples. Sasa Arusha, ngoja kengele hapa, kila nikienda ananifuata nisije nikafanya afukuzwe kazi. Kunja ngumi tuweze kuagana, tukipata muda siku nyingine tutakuja. Mizuka iko mingi, mimi peke yangu nahitaji lisali moja. Tena leo nilijiandaa nishughulike na mipolisi. Unajua peoples, unajua sehemu pekee tunakutana na polisi ni mikutanoni, alafu wanapojichanganya wanafikiri wakija wanatisha watu wasije. Sasa sisi tunataka waje wengi ili tuwape sumu, wakirudi kule wajue tunatumikishwa kama mazuzu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu polisi anaruhusiwa kupiga kura, haruhusiwi kuwa mwanachama wa chama, ila kupiga kura anafanyaje? Sasa endeleeni kutuletea hao polisi, tutawapiga shule, watabadilika hao. Siku namwambia aibe kura, anasema hapana. Yaani leo muda hautoshi, nilikuwa nipo na mapolisi. Kunja ngumi tuweze kuagana, kunja ngumi tuweze kuagana. Arusha people, Arusha people.
Mimi Katoro nilikuwepo, Geita nilikuwepo, Kahama nilikuwepo, Arusha mshafunika, msitishwe. Hii nyombi ni noma. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Ndugu zangu watu wa Arusha, wazungumzaji ni wengi na wote ni nondo. Naomba sasa nimlete kwenu Mheshimiwa Boniface atarudi, lakini sasa tunarudi kanda ya Nyasa. Tunakuletea Mheshimiwa Mbilinyi.
Moto chini, sogo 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 moto chini.
Wanamuita nani? Wanamuita nani? Wanamuita nani? Wanamuita nani?
Na machizi wangu wote sasa zidisheni hasira, ni wakati wa kumaliza ule utumwa wa kibiashara. Sasa ni muda mrefu.